بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. كدرس كتاب التوحيد الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ العلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tuendelea na utangulizi aliyotaja Imam Mujaddid rahimahullah katika kitabu chake hiki, ikiwa tulimalizia katika darsa iliyopita kusoma maelezo ya Allama Al-Fawzan yanayofungamana na aya 151 mpaka 153 katika suratul An'am. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum. Na leo biidhnillahi ta'ala tasoma athar Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ardhah. قال الإمام المجدد رحمه الله: قال ابن مسعود رضي الله عنه: من أراد أن ينظر إلى وصية محمد صلى الله عليه وسلم التي عليها خاتمه أو خاتمه، التي عليها خاتمه، فليقرأ قوله تعالى: قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم، إلى قوله تعالى: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه. بمعنى سورة الأنعام آية 151 mpaka 153. قال العلامة الفوزان حفظه الله تعالى: ابن مسعود وعبد الله بن مسعود ابن غافل ابن حبيب الهذلي، صحابي جليل من السابقين الأولين، من كبار علماء الصحابة، لازم النبي صلى الله عليه وسلم، وتوفي في سنة 32 من الهجرة. ابن مسعود jina lake kamili ni Abdullah ibn Mas'ud ibn Ghafil ibn Habib al-Hudhali. Kwa hivyo hakuwa katika Makuraish, ni Hudhali, na ni sahaba mtukufu ambaye ni katika wale waliotangulia mwanzo kumwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ni katika masahaba wakubwa, kibar sahaba, na miongoni mwa maulama wakubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alioacha Mtume sallallahu katika masahaba alioacha katika wanaovyuoni wakubwa, miongoni mwao ni Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa ardhah. Mpaka wakiwa masahaba warejea kwake katika masala ya kiilmu. Na nyote mafahamu kisa cha wale mabwana Ambao walikuwa wakichukua mawe msikitini kule Iraq. Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu akawaona, ingawa hakuwa kataza mpaka karejea kwa nani? Kwa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu arda, kwa sababu ni mwana wa chuoni, watu wanaorejea kwake. Walikuwa wakisema msikitini, sabihu mia, leteni tasbih 100, kisha wakihesabu vijiwe, subhanallah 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 mara 100. Wakimaliza wasema kabiru mia, Allahu akbar Allahu akbar, wahesabu vijiwe. Ibn Mas'ud akawakataza na akalichukulia hili jambo kuwa ni bid'a katika dini, na akawaambia wale mabwana, imma nyinyi mko katika upotofu ama mko katika mila ambayo ni bora zaidi kuliko nani? Kuliko Mtume sana. Katika kisa maarufu kuonyesha kuwa alikuwa ni katika marejeleo ya masahaba katika ilmu radhiyallahu anhu wa arda. Alazimiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kafariki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye akaishi zaidi, akafariki katika mwaka wa 32 baada ya hijra. Man arada an yanzura ila wasiyati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam allati alaiha khatamuhu. Wasiya hiya al-amru al-muakkad al-muqarrar. Wasiya ni amri ambayo imetiliwa mkazo. Khatamahu, al-khatamu bi fathi at-ta'i wa kasriha, yote mbili yakubali, khatimu na khatamuhu. Halqatun dhatu fass min ghayriha. Wa khatamtu ala al-kitabi bimaana taba'tu. Khatam Kiswahili waita muhuri. Muhuri kwa sababu jambo muhimu mtu anapoliandika na kulihusia mwisho fa nini? Upiga muhuri. Kwa hiyo anayetaka kuangalia wasia ambao una muhuri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi atizame hizi aya. قال المعنى الإجمالي للأثر. يذكر ابن مسعود رضي الله عنه أن الرسول صلى الله عليه وسلم لو وصى لم يوص إلا بما وصى به الله تعالى. Ibn Mas'ud رضي الله عنه ataja hapa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau kama atausia basi hatausia chochote isipokuwa kile ambacho amekihusia Allah subhanahu wa ta'ala. فإن الله قد وصى بما في هذه الآيات لأنه سبحانه وتعالى قد ختم كل آية منها بقوله ذلكم وصاكم به. Katika hizi aya tatu Allah subhanahu wa ta'ala mwisho wa kila aya alikuwa akisema dhalikum wasakum bihi la'allakum tadhakkarun, dhalikum wasakum bihi la'allakum ta'qilun, dhalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. Kila aya amemaliza na kuwa ni wasia amewahusia watu. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa amemaliza na wasia kama huu, basi utakuwa wasia huu ndio wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa inma qala Ibn Mas'ud dhalika لما قال ابن عباس رضي الله عنهما إن الرزية كل الرزية ما حال بيننا وبين أن يكتب لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وصيته. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma ni kama ameona ni jambo baya ambalo lilifanyika kuwa Ni kama tumekuwa kizuizi kutokamana na Mtume sallama kuandika wasia. Kiasi fulani akaona ni kana kwamba ni jambo la makosa. Sababu Mtume sallama alikuwa ataka kuandikia masahaba wasia, Abu Bakar awe khalifa baada yake, na mengine alikuwa ataka kuwahusia. Ingawa mashia waigeuza wakasema alikuwa ataka kuhusia Ali awe baada yake, ilikuwa Abu Bakar. Kwa ushahidi wa kuwa Mtume sallama alizungumza maneno haya, akhafu an yaqula au kama qala sallam insanun ana ahaqqu bihadha, nachelea asije mtu akasema mimi nina haki ya jambo hili la uongozi baada ya Mtume sallam. Wa ya'ba Allahu wa rasuluhu, na Allah na mtume wake wamekataa yoyote yule isipokuwa nani? Abu Bakar, illa Abu Bakar, isipokuwa Abu Bakar peke yake ndio Allah na mtume wake, bali walmu'minun, na waumini hawaridhii isipokuwa nani? Abu Bakar kwa kiongozi baada ya Mtume sallam. Haya aliyazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Umar Khattab radhiallahu anhu alipoona hali nzito aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema yatosheleza wasia Qur'an na sunna aliyotuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibn Mas'ud alipomsikia Ibn Abbas akisema maneno haya akasema haya maneno ambayo tumeyasoma hapa, man arada an yanzura ila wasiyati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam allati alayha khatamuhu au khatimuhu falyaqra qawlahu ta'ala, katajizi aya. Ikiwa kweli wautaka wasia ambao Mtume sallama ameupiga muhuri wake, basi soma hizi aya, ndio wasia wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. فذكرهم ابن مسعود رضي الله عنه أن عندهم من القرآن ما يكفيهم. Mas'ud akawakumbusha kuwa walichonacho katika Qur'an, inaona Qur'an ambayo watosheleza katika kujua wasia wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa inna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam law wassa lam yusi illa bima fi kitabillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam lau kama tausia, basi hatausia isipokuwa kile kilicho katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Munasabatu hadha al-athar lilbab, nini munasaba wa athar hii na mlango huu tunaosoma? Qal بيان أن ما ذكر في هذه الآية كما هو وصية الله فهو وصية رسوله صلى الله عليه وسلم، لأن الرسول صلى الله عليه وسلم يوصي بما أوصى الله به. Kubainisha kuwa kile kilichotajwa katika hizi aya kama vile ni wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika ni wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hausii isipokuwa kile ambacho amekuhusia Allah subhanahu wa ta'ala. Ma yustafadu min qawli Ibn Mas'ud, faida zinazopatikana katika kauli ya Ibn Mas'ud. Awal, ahamiyatu hadhihi alwasaya alashr, umuhimu wa nyasia 10 hizi katika hii aya au hizi aya 151 mpaka 153 ya sura al-An'am. ثانيا أن الرسول صلى الله عليه وسلم يوصي بما أوصى به الله، فكل وصية لله فهي وصية لرسوله صلى الله عليه وسلم. Mtume صلى الله عليه وسلم huusia kwa kile alichokihusia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ukiona wasia wowote Allah subhanahu wa ta'ala aliohusia waja wake, basi ujue ndio wasia wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam afikisha ujumbe kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thalitha, umqu ilmi as-sahaba wa diqqatu fahmihim likitabillah, ukina wa ilmu ya masahaba na ufahamu ambao ni wakina mno waliokuwa nao masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka mambo ya ndani kabisa wayafahamu ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana twasisitizwa Katika ufahamu wa Qur'ani na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tusifahamu kwa ufahamu wetu sisi, kwa sababu kila mmoja ana akili yake. Tafsiri zitakuwa nyingi mno za kueleza yale yaliyokuja katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallam, bali tuufunge ufahamu wetu na ufahamu wa nani? Wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu wao ndio waliobashira na kumsikia moja kwa moja Mtume sallam akifasiri kitabu cha Allah na akiteremshiwa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wao wanaofahamu zaidi wa hii dini kuliko mtu yeyote. Kwa huwezi kuja leo wewe ukavumbua jambo kisha baada ya kuvumbua eti watu kwani hawakuiona hii hadithi? Hata masahaba pia waliona hii hadithi, mbona hawakufahamu hivyo? Si mnifahamu nazungumza nini? Naam. Usiseme kuwa mimi ninafahamu hivi. Huo ufahamu uliokuja nao umeutoa wapi? Huwezi kuja ukakurupuka tu ukasema mimi naota kuwa hii aya maana yake ni hivi. Ndoto zako nenda kazikamilishe vizuri usingizidi. Ukishamaliza kuota, ngoja siku ya pili lala tena, ota tena, uendelee huko huko. Lakini huwezi kuja katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ukasema nimeota kwa ufahamu wangu mimi kuwa hii aya maana yake ni hivi. Haiwezi kukubaliwa katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, haiwezi kukubaliwa. Kwa hawezi mtu leo akaja na tafsiri mpya ya Qur'ani ama tafsiri mpya ya hadithi ya Mtume sallam inayopinga ufahamu wa nani? Wa masahaba wa Mtume sallam, kwa sababu ilmu waliokuwa nayo ni ilmu iliyokuwa na ukina mno ambayo hakuna yeyote katika huu umma atakuwa mfano wao. Ndio ni wajibu juu yao wayattabi' sabilahum, afuate njia ya wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaongoza katika masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kinyume cha hivyo atakuingia katika aya wayattabi' ghaira sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wasaat masira. Kwa masahaba walikuwa na ilmu pana, ilmu iliyo na ukina wa mbali sana, ndio maana ikawa tumelazimika kufuata ufahamu wa masahaba Mtume sallam. Khawarij waliomuua Ali ibn Abi Talib na kabla yake Uthman ibn Affan walikataa kuifahamu Qur'an na Sunna kwa ufahamu wa masahaba, wakapotea. Qadariya walikataa kuifahamu Qur'an na Sunna kwa ufahamu wa masahaba wakiwa hai, wakapotea, wakasema hakuna qadar, wakakanusha qadar ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hal kadhalika vipote vilivyokuja katika vilivyokosa njia ya sawa ni kwa sababu ya kutotaka kujidhibiti fahamu yao na fahamu waliokuwa nao masahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.